Mtazamaji, je, umewahi kufikiria na kutaka kujua umuhimu wa dang'a au maziwa ya kwanza ya ng'ombe kabla ya kuyamwaga?
Huenda wakati umewadia kwa wewe kusita kuyamwaga maziwa hayo, kwani kwa mujibu wa Daktari Kumar, maziwa haya yanaweza kutumika katika utengenezaji wa dawa ya kuongeza chembechembe za kupigana na virusi vya HIV ijulikanayo kama Immulox.
Hayo basi ni katika makala ya Afya Yako wiki hii.
Ni miaka 31 sasa tangu kugunduliwa kwa ugonjwa wa ukimwi, na kwa kiasi fulani vita dhidi yake vimeweza kuzaa matunda, lakini tatizo la maambukizi limeendelea kukithiri licha ya mwito wa kutumia mipira ya kondomu. Kufikia sasa takwimu zaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 1.6 wameathirika na virusi nchini, hii ikiwa ni asilimia 6.2. Hata hivyo, gangaganga za mganga humpa mgonjwa na matumaini, kwani kuna dawa imechipuza kwa jina Immulox ambayo lengo lake kuu ni kuongeza chembechembe za kupigana na virusi vya HIV katika mwili wa mwathiriwa. Hii ni kwa mujibu wa Daktari Kumar.
Mother milk has got immunoglobulins, that is called IGF, which is 20%. In comparison, the cow's milk contains 80% of IGF-1, which basically helps the babies also to fight with all the virus and the bacteria.
Dawa hii inatokana na maziwa ya kwanza ya ng'ombe ambayo hukamuliwa na kisha kupelekwa katika kiwanda tayari kutengeneza dawa hii. Kimsingi maziwa haya ya kwanza ya ng'ombe huwa na virutubishi kama vile protini na vitamini ambazo zinasagwa na kuchanganywa kwa ustadi.
Colostrum contains 87 ingredients, which basically contains also all vitamins, antioxidants are also there, and therefore it is an add-on therapy to control all the side effects of ARVs as well.
Matumizi ya dawa hii ni kuwa katika kipindi cha kwanza mgonjwa anatakikana kunyunyizia dawa hii kwenye ulimi mara 4 asubuhi na jioni kwa kipindi cha miezi 3, ambapo mwathiriwa ana shauri kutoka kwa daktari.
And after 3 months, the dose will be reduced once we see the CD4 level has reached to a particular level. Then especially like 600 CD4 level, if it has reached, then the recommended doses is like 3 spray 3 times a day for a period of another 3 months time.
Pia anafaa kupata ushauri ya jinsi ya kuelewa CD4 yake imefikia wapi. Jamaa huyu ambaye jina lake tumelibana alianza kutumia dawa za kurefusha maisha pindi tu alipogunduliwa kuwa na virusi vya HIV miaka 2 iliyopita. Kwa miezi 3 sasa amekuwa akitumia dawa hii ya Immulox pamoja na madawa ya kupunguza makali ya ARVs, na anatueleza kuhusu hali yake ya kiafya kabla na baada ya kuanza kutumia dawa hii.
Miezi 3 iliyopita ndio nilianza kutumia Immulox. Sasa Immulox baada ya kwenda test after 3 months, CD4 yangu ikawa imeinuka sana baada ya kutoka 100, ilikuwa 142, ikapanda kutoka hapo ikaenda 490.
Kulingana na daktari huyu, dawa hii inaweza kutumiwa pamoja na madawa ya kupunguza makali, yani ARVs, na pia haina madhara ya kiafya isipokuwa kwa wale ambao hawaruhusiwi kunywa maziwa.
Now all these patients are on ARVs and they had been struggling to come out of the side effects and to gain CD4 count.
La kusisimua zaidi ni kuwa dawa hii ya Immulox inaweza kutumiwa kutibu magonjwa mengine kama vile kisukari, ugonjwa wa moyo na pia saratani.